Na mtazamaji, Kennedy Onyango, mvulana aliyeuawa Rongai katika kaunti ya Kajiado wakati wa maandamano dhidi ya serikali mwezi Juni, atazikwa katika kisiwa cha Rusinga baada ya mahakama ya Mbita kuagiza hivyo. Hii ina maana kuwa marehemu atazikwa na mamake Jacinta Anyango. Uamuzi huu unafuatia mzozo kati ya Anyango na babake marehemu ambaye ni Denish Okinyi kuhusu alikostahili kuzikwa Kennedy Onyango. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya miezi mitatu ya vuta ni kuvute kati ya wazazi wa Kennedy Onyango kuzozania mwili, mahakama imetoa maamuzi. Katika uamuzi wake, hakimu mkuu wa Mbita Martha Agutu ameagiza mwili wa marehemu upelekwe katika kijiji cha Kamasengre, Rusinga kwa ajili ya mazishi.
The deceased body be and is hereby released to the second defendant for burial. The second defendant shall coordinate with the plaintiff in making the funeral preparations of the deceased persons.
Uamuzi huu ni kinyume na matakwa ya babake marehemu Denish Okinyi aliyetaka mtoto huyo azikwe nyumbani kwake katika kijiji cha Kisaku huko Suba katika kaunti ya Homa Bay.
Members of the deceased family shall be at liberty to participate in the funeral arrangements and the burial of the deceased herein. And lastly, this being a dispute pitting biological parents of the deceased, each party is to bear his or her own costs.
Mzozo ulitokota nje mwa mahakama hiyo huku Denish Okinyi na wenzake wakidai kwamba hawajaridhishwa na uamuzi huo. Polisi walilazimika kutupa vitoa machozi ili kutawanya kundi lililoandamana na Okinyi hadi chumba cha mahakama. Kennedy Onyango mwenye umri wa miaka 12 alifariki mwezi Juni baada ya kupigwa risasi katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi cha sasa, yani Gen Z, dhidi ya serikali. Margaret Kimathi, NTV.